Shangwe, vifijo, ndelemo, tambo na vigelegele kwa mashabiki wa Young Africans mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya klabu kubwa, klabu kongwe, klabu yenye heshima kubwa katika michuano ya CAF Champions League. Inaizungumzia TP Englebert Mazembe, miamba ya soka Afrika, mabingwa mara tano wa ligi wa kombe hili la klabu bingwa. Wamefanya makubwa katika misimu kadhaa nyuma iliyopita, lakini wamekwamishwa katika mechi hii adhimu, mechi ya kipekee dhidi ya Young Africans, na si mara ya kwanza katika michezo sita ambayo TP Mazembe amekutana nao Young Africans, imekuwa sivyo bahati kwa upande wa TP Mazembe, ikikanyagwa vikali na Young Africans, na tunapata rekodi ya kipekee kwamba katika michezo sita ambayo Young Africans imecheza dhidi ya TP Mazembe, basi michezo mitatu katika hiyo michezo sita matokeo yalikuwa ni 3-1, ni 3-1. Siri ni nini hasa juu ya matokeo ya namna hii pindi ambapo Young Africans inapokutana na TP Englebert Mazembe? No doubt, of course, no doubt Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo imejipata. Performance ya wachezaji inaonekana ndani ya uwanja, namna ambavyo commitment, hard working, discipline ya hali ya juu, focus zimekuwa ni silaha tosha kweli kweli. It has always been fantastic kwa mashabiki ambao wanaingia viwanjani kulipa viingilio vyao kuangalia mchezo mzuri na wanatoka wakiwa na furaha namna hivi. It is amazing. It encourages in one way or another and so far so good. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Young Africans inafanya kazi nzuri sana, no doubt. Ni moja kati ya klabu zilizopo vizuri. TP Mazembe pengine katika hizi nyakati, miaka hii kadhaa tangia tu wafungiwe na shirikisho la soka Afrika kusajili, basi they are passing through hard time, they are struggling, and maybe one day their storm will over, the storm will over, the storm will finish, and each and everything will be fine, will be fantastic, will be.